Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Wa ila Madyana akhahum Shu'aiba qala ya qaumi i'budu Allaha ma lakum min ilahin ghayruhu qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum fa'awfu al-kayla wal mizana wa la tabkhasu an-nasa ashya'ahum wa la tufsidu fil ardi ba'da islahiha dhalikum khairun lakum in kuntum mu'minin. Wa la taq'udu bikulli siratin tu'iduna wa tasudduna an sabilillahi man amana bihi wa tabghunaha 'iwaja. Wadhkuru idh kuntum qalilan fakaththarakum wanzuru kayfa kana 'aqibatu al-mufsidin. Wa in kana ta'ifatun minkum amanu billadhi ursiltu bihi wa ta'ifatun lam yu'minu fasbiru hatta yahkuma Allahu bainana wa huwa khairul hakimin. Tupo kwenye sura yetu hii ya 7, Suratul A'raf. Tunaondokea kwenye aya ya 85 leo, ambayo kuanzia aya hiyo panazungumzwa kisa cha Nabiiullah Shuaib alayhi salam. Wa ila Madyana akhahum Shuaiba, na tulituma kwa watu wa Madyana mtume wetu ambaye ni ndugu yao Shuaib. Madyana ni neno linalokuwa na matumizi mengi, linaweza likatumika kwa maana ya kabila na linaweza likatumika kwa maana ya nchi. Wa ila Madyana akhahum Shuaiban qala ya qaumi i'budu Allaha ma lakum min ilahin ghayru. Maana yake Allah anasema wa arsalna ila ahli Madyana Shuaiba, tulimtuma Shuaib kwa watu wa Madyana. Da'iyan lahum, Shuaib tulimtuma kwa watu wa Madyana kama ni mlinganizi, awalinganie ila tauhidillahi wa ibadatihi, awalinganie suala la kumpwekesha Allah, wasijifanyie miungu mingi, na wamwabudu Allah peke yake, wasiabudu vitu vingine. Qala Ibn Kathir, Ibn Kathir amesema kwenye aya hii, wa Madyanu tutlaqu ala alqabilati wa ala almadina, neno Madyana linatumika kote kote. Madyana unaweza ukaitafsiri ni kabila la watu wa eneo hilo, na Madyana unaweza ukaitafsiri ni hilo eneo lenyewe au nchi yao. Wa hiya allati biqurbi Umman, kabila hili lilikuwa lipo karibu ya Oman, min tariqi al-Hijaz, ukitokea upande wa Maka. Wa hum Ashabul aika, hawa watu wa Madiana ndio pia wanaitwa ashabul aika, kama sanadhkuruhu, kama tutakavyotaja habari yake baadaye. Qad jaatkum bayyinatun min rabbikum. Shuaib alikaa kwa watu wake akawalingania, na yeye kawaambia kama walivyosema walinganizi kabla yake, kuwaambia watu wao, na yeye kawaambia watu wake yale yale, ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu, muabudieni Allah peke yake, hamna Mungu mwingine zaidi yake. Na kama walikuwa wanataka hoja, dalili, ishara, na yeye Shuaibu pia akawaambia qad jaatkum bayyinatun min rabbikum, ubainifu kutoka kwa Mola wenu umeshakufikieni. Bayyinatun ay mu'jizatun, mmeletewa muujiza, tadullu ala sidqi, unaonyesha ukweli wangu kwenye ninayowaambia. Fa'uful kaila wal mizan, hapa haukutajwa muujiza gani Nabii Shuaibu aliyowapa. Nabii Saleh akawaambia wazi watu wake, qad jaatkum bayyinatun min rabbikum hadhihi naqatullahi lakum aya, ngamia wa Allah huyu ni muujiza kwenu. Lakini Nabii Shuaibu amenukuliwa kwamba kawaambia qad jaatkum bayyinatun min rabbikum, kama mnahitaji muujiza, muujiza mmeshaonyeshwa kutoka kwa Mola wenu. Muujizatun tadullu ala sidqi, muujiza unaoashiria ukweli wanayowaambia. Sizui, nawaambia niliyotumwa.